Kazi mwa baby, kazi mwa hizi kazi. Lakini hii siasa ya Kenya nimeichunguza miaka mingi. Nimekaa kwa hii siasa miaka mingi sana. Tuongee ukweli. Wakati huyu mzee Papa alienda AU, Wakikuyu hawakumtaka ashinde. Wakaleta nukusi mingi akapoteza. Ati ndiye akuje arudi nyumbani apinge nani? Ruto. Ile shida inawasumbua masemeji. Mimi ni semeji ya Wakikuyu. Wakikuyu wengi wanataka Ruto apoteze kiti. Hiyo ndio inawasumbua. Alafu wameshangaa all of a sudden ati Papa amerudi, wameshikana na Ruto. Rafiki yangu, ila tunapendana. Lakini zaidi ni Kindiki ndio tunapendana zaidi. Sasa saa hii wameona wameshikana, saa hii nimeona ati kwa mashishi huko ati governor, ati senator kutoka Murang'a anaenda anaambia Papa, na ni Papa amekaa kwa hii politics anajua sana, ati wewe simama 2027 ndio tukupigie kura. Yaani ndiye atoke kwa Ruto ndio Ruto apoteze. Ila kitu inasumbua masemeji yangu wa Kikuyu ni Ruto apoteze kura. Lakini hata kama wewe umesoma, hata sisi tunajua hii siasa. Wacha hiyo. Wacha kutanganya watu. Ati sasa Papa aache Ruto ndiye apoteze, ati asimame mumupigie aungane na Gachagua. Gachagua sio kirasi ya Amolo Odiende. Gachagua ni kamuntu kameingia parliament once. Na laumu rais sababu yeye alimpea chance. Angeenda hata mara mbili atoke akuwe senator kama Kindiki ndiye akuwe qualified. Kutoka MP kamepata kiti kubwa deputy president. Hadi sasa ati oh 2027 simama tutakupigia kura na Kalonzo na Gachagua, yani wanatanganya, wanafikiri Papa hata watu wote wa Kenya ni wachinga. Yaani mnaona watu ni kama wachinga. Papa amesimama kura vile amesema, na mbele ya Mungu, na nimesema mara mingi. Papa since 2007 ameshinda kura yote. Siwezi danganya. Siwezi danganya. Huyu Papa ameshinda. Ile shida iko na Papa ni mtu anapenda pesa. Wewe unanyang'anywa 2007 ulishinda 1 point something million votes. Alafu wewe Ruto akakwambia usisaini hii kitu, Kofi Annan akakuja. Alafu wewe ukakubali uchukue ati prime minister unapenda hiyo kiti. Ruto alisimama na wewe akakwambia kama mwanaume, and he was young man, au kumsikiza. 2013 hata ile Mkamba alikuwa Chief Justice alikuja in 30 seconds akasema Uhuru ameshinda. Ulipigwa kura na 80,000, 80,000. 2017 kura haikuhesabiwa. Mashini ilikuweko ikaenda chururu ati Ruto, Uhuru anashinda, Uhuru anashinda. Baada tumemaliza kuhesabu kura, still mashini inaendelea kuhesabu kura. Alafu Maraga akanalifa hiyo. Wewe ile kitu inakusumbua. Dakika kidogo nilikuwa nakupenda sana. Huko Harambee House umefanya urafiki na maadui yako wamekuibia kura. Ati na Uhuru Kenyatta unamwambia, "Hey, my brother." Ile shida imekuua ni pesa, tamaa mingi. Mjaluo anapenda pesa ni huyu Raila Amolo Odinga. Ametengeneza familia, amewapea viti. Kutoka mtoto yake Yara, senator, sister yake Oburu Odinga, women rep, sister mwingine mbunge Kisumu, mtoto wa Oburu Odinga anafanya county ya Orengo. Bibi ya brother ya cousin ya bibi yako mbunge wa Kibra ametengeneza, lakini unatumia kwa Jaluo. Ile shida kubwa ya huyu mzee na ni Papa ni pesa, tamaa mingi. Unatumia watu na watumia pesa inaingia, ndio hivyo. Ndio maana kila kitu hata hawa watu wa AU hawakukupea sababu wanakuchunguza historia yako. Mzee, ungesimama imara ungekuwa president. Lakini sababu ya tamaa, mtu anakuibia kura, mna make friendship na yeye, anakupea pesa. Ndio aongoza amalize kipindi yake. Kama huyu Uhuru Kenyatta alikutanganya. Na watu Wajaluo wakakufa wengi. Matiang'i akaua Wajaluo akiwa interior, akiwa na Uhuru Kenyatta. Wajaluo wengi. Haujasema wakuwe compensated. Unajua vitu ingine tuongee ukweli. Hata wewe mwananchi wa kawaida huko hapo nje, ati Papa amesema. Papa kwani ni Mungu? Huyu Papa ndiye amechuangusha. Papa ndiye amechuangusha sababu anapenda pesa.
Mtoto Babu Owino ameleta kitu inaitwa Tipping Tiarara. Huyu hiyo slogan ni yake. Lakini ndio hata wewe unatumia ukienda kuongea. Alafu mtoto kama Sakaja acha kutetea, acha kupigia kura, lakini unamtoa UDA unamleta hapa asimame gavana Nairobi, umwendorse sababu ya pesa, tumbo kubwa. Mzee anapenda pesa. Huyu Raila, hata wewe ukiwa Mjaluo uko na akili, unasema huyu mzee anatutumia vibaya. Huyu mzee anapenda pesa. Hakuna kitu ingine, nasema ukweli ya Mungu mpaka Mungu arudi. Raila Amolo Odinga ni chaguo, anapenda pesa, anatumia watu. Ndio maana Kisii watu wamemjua, wamemsoma. Hata Western, Western hakuna kitu, wamemsoma. Eh? Ile ukweli amesema leo na amesema ukweli, Wakikuyu hawajapigia Raila Odinga kura. Amesimama mara mingi wanamuacha. Saa hii mnatanganya ati kuja usimame. Kwani mtampigia na hamkumpigia raundi ile? Hiyo ndio nauliza. Hata Wakikuyu nao ni wakora. Ni kama huyu mzee Raila Amolo Odinga. Wakikuyu wametuongoza for 20 years straight before Ruto aingie. Kibaki akatuongoza 10 years, Uhuru 20 years. Yote ni ya wizi. Ile ya 2002 ndio ilikuwa mzuri. Saa hii ati mtu asikane na Gachagua. Gachagua hata sio klasi yangu. Ni ile tu ati watu wa Mount Kenya wanamsema, "Hey, yeye ndio big king nini." Hakuna kitu kama huyo. Hakuna. Kenya, kuwa na akili. Ukichagua mtu fikiria kwanza ni mtu aina gani unachagua. Sio ati unaenda ati mtu kama Sakaja niliona huko KICC anapeana wasichana wanadansi. Unadansi nini na huna kitu? Unapewa shilingi 10, tora 10, unaenda kwa nyumba. Unadansi ati ni Sakaja bila kujua ni nini. Sababu ya poverty mingi, umaskini mingi. Ati Kenya hii mtu anatumiwa fare, msichana, ati 2,000 kuja kwa nyumba, unaenda kuchukua ugonjwa, unaenda kuchukua mimba, sababu ya kutokufikiria. Ungekuwa America 16 years, anafanya kazi McDonald's, kwa warehouse, anafanya kila pahali, kwa store kubwa kubwa, Walmart, anaendesha gari yake. 16 years old kid. Mtu akifika 20, 20 something ni mtu ako tajiri. Sio ile hali ya kuitwa ati nitumie fare ukuje, unaenda kuchukua ugonjwa. Sababu ya shida Kenya, umaskini. Mnatanganywa pesa kidogo, nyinyi mnauza nchi. Nyinyi ndio kumbavu wananchi. Mnachagua watu hawatoshi. Kwa hii Nairobi nimesema mara mingi, ile mtoto anafaa kuongoza Nairobi hii, jiji ya Nairobi ni kama New York City, ni Babu Owino. Sakaja nyumbani. Sakaja ni kitu kidogo. Hata Raila akisema msifuate Raila, Raila ako stage ingine ya kukaa nyumbani, ya kuvaa diaper. America 82 years, 80 years and above, unaenda rehabilitation, sema wewe ni mzee, unaanza kuvaa diaper, akili inachanganyika. Hiyo ndio ukweli. Ndio anataka kusaidia rafiki yangu, lakini tuongee ukweli. Mimi ni msema ukweli. Hapana, hapana. Wakikuyu, hata kama Ruto amekosea, tumupee 10 years, sio mtu mbaya. Si alikuwa amesaidia Ruto kuendesha serikali? Sio mtu mbaya, hapana. Then the best, the best tuko naye mwana wa Mungu ni Ibrahim Kindiki. Ai, ala, ai, Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani, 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 mpaka ime.